Imagine unakutana na mtu unahubiri Injili, alafu kakuta umemhubiria, ukakuta umehubiria watu wote, mimi naitwa nani, naitwa nani, ukasikia, "Do you know I'm actually a gay?" Oh, na basi Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora. Jinga sana. Kwani unafikiri ujumbe wa upendo wa Mungu hauna nguvu ya kuokoa mpaka umtishe na moto? Okay. Hivi unafikiri watenda dhambi hawajuagi dhambi ni mbaya? Sio matisho yanayookoa watu. Najua sigara inaharibu mapafu na wanasoma, unachukua pakiti imeandikwa "cigarette smoking kills", lakini capacity ya kuacha haipo kwenye maonyo makubwa. Ambiwa kuna nchi wanachora mpaka mapafu yaliyooza, lakini watu watafuta mpaka kwenye kiozea. Daktari anayejua morphology ya lungs na namna it destroy, he will still smoke. Why? Because instructions alone does not have power to change. It takes what? The power of God. Ndio maana I always tell pastors, if you are instructing people and you are not praying for them, don't expect changes. Because you must release power that goes together with what you are saying. Watu wanaenda kuiba, hawajui kuiba ni dhambi. That's why it takes the power of God to do the will of God. God does not instruct a person to do something until he supply power to execute it. Usimistaken ya kusema nitatii neno la Mungu kwa kujitahidi. Unatafuta mateso. The power of God work best in a surrendered mode than a trying mode. Kwa sababu trying to do God's will on your own is actually rejecting his power. That's why we are not saved by works. We are saved by faith. Faith means I trust someone else, I don't trust myself. Don't miss that. Hiyo ndo mixture a lot of Christians put themselves in.